Kisa mwezi mtukufu ndo hata huduma hutaki?
Sio vizuri.
Eti. Ah, basi haina shida.
Alafu sasa Mungu nimekumbuka. Jana wakati natoka kaka aliko nituma nikapeleke hela. Narudi nakutana na shehe amefundisha madrasa. Yaani kanichefua unajua?
Kafanya
Yaani aliniharibia mpaka siku.
Kafanya.
Nafika pale napita ananiita. Nikaenda nikamheshimu tu mtu mzima yule. Nimeenda, nimefika pale ananiambiaje? Oh, wewe unajua katika pale madarasa wote sifa zote naziletaga kwako, sijui nini, mimi nimetokea kuelewa. Unajua nilimchamba? Nilimpurura kweli wake hapo hapo. Mba mtu mzima ovyo, hata aibu hana.
Sasa wewe kwa ulivyo mchamba, maana yake haujaribu saumu kweli?
Muda ule nilikuwa nishafuturu, nilikuwa nishaandaa hata dawa. Nilikuwa pale
Okay, sawa, lakini potezea tu hayo, potezea tu, chukulia tu ya kawaida. Yaani hapo ukishaona kuwa mtu mzima ajielewi, wewe achana naye. Akisema kitu wewe msikilize, baada hapo puuzie, achana naye.
We, kwani ningemkubali?
RAMADHANI QAREEM, RAMADHANI QAREEM. Hii ni
Ah ah, ndio nikwambia hivi, akisema kitu msikilize, afu akishamaliza achana naye, puuzie. Yaani kama puuzi wengine. Kwa hiyo achana naye au vipi? Au hujapenda? Hata nikupe hapa kidogo pesa ya soda hapa, kanywa soda.
Nasikia huu mwezi wa Ramadhani hairuhusiwi.
Sikia hapa nilikuwa nataka nikupata bobu mbili kanywa soda.
Ah, usifanye hivyo bwana. Sikiliza, rudisha. Yaani unaona, yaani mwezi huu utanihudumia tu. Lakini sasa hivi uongo. Nimekuja mwenyewe hapa basi, hairuhusiwi, nakupenda kwa sababu ndio maana nimekuja hapa. Mimi naenda.
Sijui atapatikana. Halo. Mi ndo yule kijana ulionipa namba jana jioni.
Ah, basi kama ni wewe hamna shida, maana kuna mahali nilipo, nikishatoka sehemu nilipo nitakutafuta ili tuongee vizuri.
Ah, basi utanipigia, hii ndo namba yangu.
Basi sawa, hamna shida. Jina ndo nani?
Ya hiyo.
Ah, sawa.
Ah, poa.
Watu hawafati mambo ya manani, onana wanafanya tena mambo ya shetani, onana yani tena mwezi mtukufu wa Ramadhani, onana yamejaa matafuku mtaani, kila kukicha vurugu.
RAMADHANI QAREEM, RAMADHANI QAREEM.
Hii ni RAMADHANI QAREEM.
Ya RAMADHANI QAREEM. Imekuwa zogo zogo, imekuwa zogo zogo, mke nyumbani kageuka mbogo mbogo, anataka ndoa ya mchongo, hata ndogo ndogo tu, ili mali atambulike mama, atambulike na hala bwana. Inauma, inauma sana, anawafanya wenzake kama wanawake. Huyu ni nani bwana? Nanatija Sheila Sheila Majao. Nyingi.
Sijui nifanyaje shoga yangu Zai. Nataka tutokushana naye pale. Mchawi.
Wewe usiniambie.
Ah, ningekudanganya mimi? Yaani pale unaona nilikuwa mwenyewe naomba Mungu hapa tusitangulie mbele. Ndio maana tukawa tunapunguza punguza pale mwendo. Pale kwenye pale nilipomwona tukilo pa nilitamani kukimbia ningewaacha.
Mungu wangu.
Sijui mngenifuata wewe namuogopa. Yaani mkaka yule achana naye. Mtoto huo namjua wenzio.
Watu hawafati mambo ya manani, onana wanafanya tena mambo ya shetani, onana yani tena mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ila kumbuka swala leo wale wasalamu wanakupenda sana. Tosha kijiweni. Mwanangu hata uondoke. Sawa, ila hivi vitu havina maana yoyote ndugu yangu. Vibaya sana kutumia hivi.
Natuletea zesheni hapa maskani. Vipi babu? Umeondosha huyu kama nani? Eh?
Wewe sawa, hamna shida, ngoja mimi niwaache basi yenu, mimi niondoke.
Wae, kwanza ushia unatutisha tukanzu watu hapo. Kwanza tembea kama vipi? Tutahitaji wewe na unahitaji maizisheni kama hawa huku maskani usipite babu.
Sasa unajua mwanangu kanikuta kwa bahati mbaya, alafu huyu mwenyewe kanikuta kwa bahati mbaya mwanangu da.
Ah, mwanangu analeta zesheni mwanangu. Ah.
Sasa mwanangu angalia, unaangusha mali mwanangu, unaangusha mali.
Ah. Sio hivyo babu, tutakuja kugombana wenyewe mwanangu sana hapa. Wewe unaonaje hapo?